Hapo katika makundi niliyoyataja, nani ambaye anajitoa kwenye makundi hayo? Leo muda huu tukitoka nje pale, kuna wengine watakuwa madereva wana vyombo vyao vya moto tayari kwenye swala la kundi kwamba ni dereva, tayari amekuwa dereva, lakini kuna wengine wanatoka wanatembea. Je, huyo anayetembea sio mwanajamii? Ni mwanajamii. Namna gani sasa anashiriki katika swala la usalama barabarani? Kila mmoja anaweza akawa na jibu. Baada ya hapo ya kuona dhumuni, niende moja kwa moja sasa, kila mmoja wetu katika makundi hayo ana wajibu gani katika swala la usalama barabarani? Moja, wasaidie wengine. Kila mmoja wetu awe ni sehemu ya kumsaidia mtu mwingine katika masuala ya usalama barabarani. Utamsaidiaje? Sisi ni vijana, na kama sisi ni vijana, tuna wenzetu ambao ni walemavu. Unapomwona anahitaji msaada aidha wa kuvuka barabara, basi mpe ushirikiano, mshike mkono, mvushe barabara, utakuwa umetimiza wajibu wako. Kingine, msaidie mtoto. Unamwona mtoto anahitaji msaada wa kuvuka barabara, mshike mkono, mvushe. Kuna wazee wetu, umemwona mzee anahitaji msaada wa kuvuka barabara, mshike mkono, mvushe. Kuna masuala ya kuwasaidia wengine pia katika nafasi ambazo tulizonazo. Mfano, huu unajua kuna wengine wamiliki wa vyombo vya moto. Unamsaidiaje dereva wako kuhakikisha anakuwa salama anapokuwa barabarani? Lazima uwe na wewe ni balozi. Jaribu kutenga muda wako kumkumbusha ana wajibu gani anapokuwa barabarani katika swala la usalama barabarani. Lakini kama anakutegemea kwa ajili ya kumlipa ujira, mlipe kwa wakati na kwa bila masharti, ili umweke katika anapotekeleza majukumu yake, akili yake aweze kufanya kazi kwa makini zaidi, ili asisababishe ajali. Lakini pia una nafasi ya kuhakikisha unarekebisha chombo chako cha moto, aidha kwa ubovu, kukata nyaraka mbalimbali ambazo zinastahili kuwepo kwenye chombo hicho, na hilo utakuwa umetimiza jukumu lako. Kingine, wengi wetu hapa pia ni walezi. Tunaweza tukaona vijana wetu wanatoka wanaenda kutafuta riziki, anarudi anaendesha chombo cha moto. Ndugu yangu, usifumbe macho kwenye hili. Kama unajua kijana wako, mwanao hana elimu ya usalama barabarani, mkemee, na usiishie kumkemea, msaidie. Unamsaidiaje? Mpe ushirikiano kuhakikisha anapata elimu ya usalama.